Refresh.
But yeah, on the other side tupo na Gigy Money aka Mama Myra amestep in kwenye Refresh, na tunataka kusikia neno moja kuhusiana na Wasafi Festival 2019 Dar es Salaam siku ya tarehe 9 Novemba. Of course lineup ya wasanii ni kubwa, wasanii ni wengi ambao watakuwa wana perform pale kwenye jukwaa la Wasafi Festival. Miongoni mwa wasanii wakubwa kutoka Nigeria, namzungumzia Tiwa Savage, naye pia atakuwepo pale, right, akiperform. Gigy Money haina uoga wowote, labda you know she's a female artist, you're a female artist, haumhofii labda Tiwa Savage pale on stage, kwa sababu of course kila mtu anataka kung'aa on stage.
I don't do things for Tiwa, guys. Sitamfanyia show Tiwa Savage and I won't perform for Tiwa Savage. I will perform for Wasafi Festival as my duty na nitaperform kwa ajili ya mashabiki zangu kwa sababu hawa wakinikubali huko nje ni lazima watanifanyia vile wanavyotakiwa. Na hakuna nchi kubwa kama East Africa, Tanzania, yani kwa kukupeleka juu. Nchi yangu mimi naweza kunipeleka nakotaka, but it's not Tiwa Savage. I won't perform for Tiwa. So let me make this clear. I like her. I love the way she did. She did, jamani, she did, la, la, la. Anafanya show nzuri sana. Anafanya vitu vikubwa on stage, ana confidence, ana nguvu. Nadhani kamcompare na Vanessa Mdee the way I see her. So mimi niko karibu sana na Vanessa, so I won't get scared of Tiwa. Why? What about Vanessa? So I have to scared Vanessa. Ila nachukulia ni inspiration, that confidence.
Maana hiyo unazungumzia Vanessa ni mkubwa zaidi ya Tiwa Savage.
Kwangu mimi, of course, my sister, she's big. Oh. Yeah, nachukulia hivyo mimi. She's on Universal, right? Vanessa, I love you, baby. I'm not being like complicated, ila ni ukweli. Nisipomkubali mimi Vanessa, nataka mkubali nani? Yaani Mnigeria atakuja kusema, "Hey, Vanessa yuko juu zaidi ya Tiwa." No, Vanessa yuko juu zaidi ya Tiwa Savage. It doesn't matter she's not in Wasafi right now, but trust me, ila angekuwa Bongo, isingekuwa Rotimi, kumfungia dada yetu Miami, najua Wasafi angekuwepo na uno lake mnalijua.
Lakini pia ile asubuhi saa 1 kutakuwa na jogging pale, watu kukimbia kuweka mwili sawa. Tunataka kukuona pale Gigy asubuhi na wewe ukikimbia. Sasa sijajua kama kwenye upande wa mazoezi tupo imara au vipi.
Tashiriki, mwili wangu unaruhusu. Mngenikuta kipindi kile cha tipwa tipwa tetema, ndo mngeniuliza kwamba wewe unashiriki vipi haya mazoezi ya mbio mbio, utakwenda kutoa ulimi kama dog, maana mbwa like. So mimi nitashiriki as msanii. Kama umechaguliwa na wewe jichague kufanya mambo fulani kwa ajili ya kuhamasisha jamii, kwa sababu kama mtu akuoni unafanya jogging, unafikiria atafanya? Anamkubali Gigy Money, kamfollow Gigy Money. Watu wale milioni 2 sio kuku wale, ni binadamu wanapumua, wananunua vocha, wanakuview na like. So I'll do for my fans, for my fan base, for my brand, kwa sababu sitegemei kila siku Diamond atakuwa analeta kwenye show. One day nabidi na mimi niandae show, niwaalike watu wanaoanza kesho na kesho kutwa wao wafanye mambo yao. That's what I believe.
Ila bwana Gigy sasa hivi wanakuita boss, yani ile Gigy Money sasa hivi ndo tunaiona inaongea. You know, we know you have a new ride, una ndinga lako lile mpya, tunaishi. Sasa story ambazo zipo chini chini ni kwamba eti lile gari umeongwa. Wewe unaweza kuaddress vipi ukisikia rumors kama hizo?
Sijaongwa, mimi nafanya sana kazi, alafu hata kama wewe hapo msichana mdogo, superstar, mtu maarufu, unahisi umefanya kazi miaka mingi haikulipi, please keep it up, kwa sababu hakuna muda maalum Mungu alimpa mtu. Kila kitu kinatendekaga miujiza. Najua riski iko hivi, mtu anaweza kawa anakuchelewesha na humjui yuko karibu yako anakuchelewesha sana, ila hawezi ifunga. You can't stop it, ila ataichukulia muda hata kuchelewesha. Unaweza kupata riski yako hata ukiwa mzee. So what I believe is mimi naibidi niwe hapa nilipo muda mrefu sana, kwa sababu the musician wanakuja hapa nilipo mimi hapa, wananipita, wanaenda, wanabrandiwa, watu wanawekeza hela zao, wanaamini hawa ndo wanabidi wa wasanii. Ila Gigy Money, mimi nakuchaneni oya. Nyinyi mlikuwa mnanificha ficha, mnanipotezea muda, mtaka nisiwepo. Diamond anawatia sana aibu, kwa sababu Diamond hachagui, anaona talent. This nigga see things. He have been outside. Cardi B was nobody, was just a stripper, and people just appreciate her now because why? Some people you disrespect today, you call them shikamo tomorrow. Yani you tell them shikamo mommy, shikamo love, shikamo baby. Hiyo ipo. So yo, stop treat people very easy, kwa sababu hujui mtu atakuwa nani kesho. Now I have a crown. Na ni Lena. Jamani, nikikugonga bima yangu kubwa nivumilie, nisamee, ila mimi ni Lena. So maisha mazuri hayaji kwa haraka, na maisha mazuri sio tamaa. Mimi sikuwahi kutamani kujua hata kuendesha gari, that's why I'm here. Na sijai kuwa hata na noma na bajaji, na kula snap zangu fresh. Na ndio maana hata sijai kulaumu kama watu wanakusema mbona tuko kwenye show za Wasafi Festival mwaka huu ulivyokuwa. Sababu ile ni pesa. If you can afford somebody, kwa nini umuite ajisikie akaongea kesho nimefanyishwa show bure? Kwa sababu tushapitaga mashow ya bure huko na majina makubwa, una mia mtu umependeza mawanja amekutoka makope kama mwanasesere, huna shilingi 10. So everything has a time. Right now nobody can call me for free.
Refresh.